Jana tulimalizia kauli ya Mwenyezi Mungu pale aliposema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka aliposema Mola wako kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitakuwa mwenye kuweka katika ardhi kiongozi. Qalu, malaika wakasema, ataj'alu fiha man yufsidu fiha, Mwenyezi Mungu unataka kuweka atakayefanya uharibifu katika ardhi. Kama tulivyoonyesha, si maana ya kwamba malaika walikuwa wanajua mno, lakini malaika walikuwa wanaongozwa na uzoefu wao, ama kwa kuzingatia kwa kuwa ardhini palikwisha pata kuishi viumbe wengine kabla ya mwanadamu na wakafanya uharibifu. Malaika kwa uzoefu ule ule wakaona bila shaka anayekuja anaweza akafanya uharibifu kama huo. Lakini eneo la pili, malaika waliona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine haja yake ni viumbe wa kumwabudu. Ndio maana wakakoleza maneno yao kwa kumwambia Mwenyezi Mungu, unaweka kiumbe mwingine anayeweza kufanya uharibifu na sisi tunakusabihi na kukutukuza, wakiamini ndilo kusudia la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inni a'lamu ma la ta'lamuna, mimi najua kuliko hivyo mnavyojua nyinyi. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa elimu ya kutosha mwanadamu, wa 'allama Adama al-asmaa kullaha, akamwelimisha mwanadamu elimu hizi unazoziona duniani, akaweka msingi wake kwa baba yetu Adam, au lugha mbalimbali wanazozitumia wanadamu akaweka msingi wake Mwenyezi Mungu kwa wanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu hapa akaanza kuleta zana na sifa kwa Adam zilizompa ubora na thamani unaovuka thamani ya malaika. Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa elimu hiyo, kisha akataka kuwathibitishia malaika kwamba ninayempeleka simpeleki kiumbe bubusa, yani hajiwezi, nampeleka kiumbe ambaye kweli anaweza kufanya usimamizi katika ardhi. Akiwauliza malaika, kwani mnaweza kunitajia majina ya vitu mbalimbali nilivyoviumba hapo? Malaika wakasema, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, Mwenyezi Mungu hatuna ujuzi zaidi ya ule uliotupa. Innaka antal alimul hakim, wewe ndiyo mjuzi mwenye hekima. Qala ya Adamu anbi'uhum, akamwambia Adamu waambie wewe. Adamu alipowaambia ikadhihiri na kuthibiti mbele yao ubora wa Adam, kama wanaposema Waarabu, wala tamtazu baina al-insi wal-bahaimi illa bil-ilmi fajiddu bil-ilmi. Inawezekana usipate tofauti kati ya mnyama na mwanadamu, unaweza usipate sauti kwa sababu mnyama na wanadamu wanafanana kwa wasifu nyingi sana. Wanyama wanazaa kama wanapozaa wanadamu, isipokuwa tu mwanadamu kwa kumheshimu tunasema anajifungua, lakini kujifungua sio lugha ya kuzaa, ile tu ni kuonyesha heshima ya mwanadamu. Lakini pia wanyama na wanadamu katika kulingana dhana ya kuzaa, bado mnyama anazaa vizuri zaidi kuliko mwanadamu. Mnyama anazaa Na muda mchache sana mtoto wake yuko sawasawa, anaweza kutembea kenda. Mwanadamu khulikal insanu dhaifa, ameumba mwanadamu akiwa dhaifu sana. Anazaliwa leo na mama yake, tena kwa kuangaliwa vizuri na msaada wa daktari kila siku, lakini anazaliwa hajiwezi kwa chochote, sio kwa siku moja wala sio siku mbili, sio kwa mwezi mmoja wala sio kwa miezi miwili, sio kwa mwaka mmoja wala sio kwa miaka miwili, hajiwezi kabisa, ingawa ni kiumbe mwenye thamani. Vinavyompa thamani mwanadamu miongoni mwake alilmu, ni elimu inapandisha thamani ya mwanadamu kufikia ubora unaokiuka ubora wa malaika, na hasa anapoitumia elimu kwa namna nzuri inayofaa. Sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Adamu, waambie ili kuonyesha na kuthibitisha ubora wako. Na Mwenyezi Mungu baada ya Adamu kufanya kazi hiyo akaripiti kuambia, qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, sikukwambieni kwamba ninajua siri yaliyofichikana katika mbingu na ardhi. Wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumuna, na ninajua mnachokiweka wazi na hata mnachokifanya siri. Hii ilikuwa ni hatua ya mwanzo ya mjadala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika, akionyesha anakusudia kupeleka kiumbe katika ardhi awe khalifa, na kiumbe mwenyewe akawa ni binadamu. Baada ya hatua hiyo, Mwenyezi Mungu akapeleka mtihani wa mwanzo kwa malaika, baada ya kuwapa taarifa za kwamba atapeleka khalifa, kisha wakahoji. Mwenyezi Mungu akatoa majibu kwa sababu ya hoja walizoleta. Mwenyezi Mungu akapeleka mtihani kwao kuonesha ni kwa kiwango gani wameridhika na hoja na wanaweza kujenga heshima kwa Adam. Wa idh qulna, nakumbuka tuliposema, lilmalaikati, kuwaambia malaika, isjudu li Adama, msujudieni Adam. Wafasiri unasema sijida ziko mbili, sijida lilibada wa sijida lilihtiram. Sijida kwa ajili ya ibada, hii inamhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sijida lilihtiram, sijida kwa ajili ya heshima, hii inawezekana akafanyiwa kiumbe yoyote, na ndio maana utaona hata wanadamu wamejaribu kuiga hilo, wanalipunguza punguza tu. Mara nyingi ukiona watu wamefika mahakamani utaona wanainama hivi, ishara ya kwamba wangepata fursa wangekwenda mpaka kusujudi, lakini wanafanya hivyo kwa nini? Ihtiram, kuheshimu mahali pale. Kwa hivyo idh qulna lilmalaikati, kumbuka tulisema kuambia malaika, isjudu li adama, msujudieni Adam sijida al-ihtiram wa sijida salam. Fasajadu, wakasujudi, illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi hakufanya hivyo. Aba, yeye alikataa, wastakbara, na akafanya kiburi, wakana min alkafirin, akawa kutoka pale ni katika makafiri wakubwa, au akawa ndio muasisi wa ukafiri. Ukafiri unaanza wapi? Ukafiri unaanza hapa Ibilisi alipokataa jambo la Mungu kusudi kabisa. Tumeambizana mara kadhaa hapa, ukafiri ni kukataa jambo la Mungu kusudi, sio kwamba ukulielewa, umelipinga tu, ule ndio unaitwa ukafiri. Na muasisi wa ukafiri ni Ibilisi hapa alipoonyesha kwamba alipoambiwa sujudi ni Adam, yeye hakusujudi, aba, alikataa, wastakbar, na hakukataa tu, akafanya kiburi.
Aba alikataa kwa maana hakusujudi. Istakbara, alifanya kiburi, alihoji. Mwenyezi Mungu alimuuliza kwenye maeneo mengine ya Qur'an, ewe Ibilisi, ni kitu gani kilichokuzuia usimsujudie Adam kama nilivyokuamuru? Majibu yake yalikuwaje? Khalaqtani min nari wa khalaqtuhu min tin ana khairu minhu, mimi ni mbora kuliko yeye, itakuwaje nimsujudie? Ehe, vigezo vya ubora wako, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo, kwa hivyo mimi ni bora zaidi. Alokuambia nani moto ndio bora zaidi kuliko udongo? Nani alokuambia? Vyote hivyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Wewe aliyokuambia moto ndio bora zaidi kuliko udongo, mpaka leo usimame useme mimi ni mbora kuliko yeye. Hoja, umeniumba kwa moto, umemuumba kwa udongo. Alokuambia nani kwamba udongo sio kitu cha maana mbele ya moto? Sawa sawa. Kwa hivyo alikataa, hakusujudi. Istakbara, akapinga kwa sababu ya kukataa, na akatoa sababu kwa nini nakataa. Sasa kile ni kibri. Kwa kibri hicho, wakana minal kafirin, akawa ni miongoni mwa makafiri. Maana yake watu wote watakaokataa jambo la Mungu kusudi kwa staili hiyo, hao wanakuwa makafiri. Naeleweka vizuri? Na muasisi wao ni Ibilisi. Maswali yako mengi kwenye hapa, maswali ya kilugha yako hapa. Wanasema mbona tamko linasema malaika wameambiwa na Mwenyezi Mungu, idh qala rabbuka lilmalaikati wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam. Kumbuka tuliposema kuambia malaika msujudieni Adam, Ibilisi mbona hakuambiwa hapo? Au na yeye alikuwa malaika? Wako wanaosema na yeye alikuwa malaika alafu akakataa. Wengine wakasema hapana, wasifu wa malaika hau hivyo. Almalaikatu la ya'suna Allaha ma amarahum, malaika kimaumbile hawamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayafaluna ma yu'marun, na hufanya lile waliloambiwa tu. Naelewa vizuri eh? Tatizo la malaika liko hivi, mwanadamu yupo hapa akiona kuna mtoto mdogo anateremka kwenye sakafu lile, akili ikimwambia yule anaweza akaanguka ataumia, bila ya kuambiwa atainuka, atakwenda kumzuia yule mtoto. Malaika ikiwa yupo hapo na mtoto anafanya hivyo hivyo, atamwacha mpaka aanguke. Sawa sawa. Kwa sababu gani? Yeye hafanyi ila jambo aliloambiwa ili fanya. Jambo ambalo hakuambiwa analiangalia tu, na sio ujeuri. Yafaluna ma yu'maruna, hufanya yale walioambiwa. Mwanadamu anajiongeza, anafanya mwenyewe kwa utashi wake. Naeleweka vizuri? Hii ndio tofauti kati ya mwanadamu na malaika. Kwa hivyo Ibilisi hawezi kuwa katika malaika, kwa sababu malaika wasifu wao la yasuna Allaha ma amarahum, hawamwasi Mwenyezi Mungu alichoamrisha. Na tamko hapa limetoka kwa amri. Lakini pia anayehoji hivyo hapana, palipoelezea juu ya kusujudiwa Adamu katika Qur'an sio mahali hapa peke yake. Palipoelezewa namna hiyo, zipo sehemu mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza maeneo mbalimbali. Mahali pengine kama katika surati Al-Kahfi, Mwenyezi Mungu anasema wa idh qulna lilmalaikati sujudu li adama, tuliposema kuambia malaika msujudieni Adamu, fasajadu, malaika wakasujudu, illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi, kana minal jinni, yeye alikuwa ni katika majini, fafasaka an amri rabbi, akapingana na amri ya Mola wake. Akapingana na ile amri ya Mola wake. Alipingana nayo vipi? Huku anasema aba, alikataa, wastakbara, akapinga, wakana minal kafirin. Kwa hivyo hoja alikuwa malaika au hapana? Malaika hawamwasi Mwenyezi Mungu alichowapangia, Na Ibilisi hakuwa katika malaika, bali alikuwa ni katika safu ya majini. Lakini wakati wa amri hii inatolewa, naye alikuwepo. Kama tulivyoeleza mwanzoni, mwanadamu ndiyo kiumbe wa mwisho katika kuumbwa. Jini aliumbwa mapema, alikuwepo. Kwa hivyo wakati Adamu anaumbwa, jini tayari yupo, malaika tayari wapo. Wakati amri hii inatoka, jini yupo, malaika wapo. Naeleweka vizuri. Na amri hii iliwahusu viumbe wote walio na akili wamsujudie Adamu kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasujudi isipokuwa Ibilisi, yeye alikataa. Naeleweka vizuri hapo eh? Haya, na kutoka hapa pakaanza rasmi, kwa sababu kukataa huku kusujudi, mbali na kuwa alimkatalia Mwenyezi Mungu, Ibilisi alimkatalia Mwenyezi Mungu, hakuwa na ugomvi na Adam. Matokeo ya kukataa amri ile ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamlani, akawa ni katika makafiri. Ibilisi akaona sababu ya mimi kunikuta haya ni sababu ya huyu, kwa hivyo mimi nitakuwa adui yake huyu mpaka siku ya Kiyama, na hili lililonikuta mimi nitahakikisha kizazi chake kikubwa tutaungana nao ili tuwe katika makafiri. Ehe. Na Qur'ani kweli inathibitisha kwamba watu wengi sio walioamini, kwa maana Ibilisi kapata wafuasi wengi sana katika anwani ya ukafiri, imepata wafuasi wengi sana, ila wachache tu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu hasa huwezi kuwa na mamlaka nao ukawadanganya wakakubali vitimbi vyako. Kwa hivyo hapo ikaanza safari ya uadui kati ya mwanadamu na Ibilisi ambaye ni mmoja katika majini. Sawa sawa. Kwa kukataa huku akapata jina la ziada, akapata jina la ziada. Jina gani? Ash-shaytan, akawa ni shaytani. Hii ni sifa inayotokana na kiumbe anayekwenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, anaweza kufikia mpaka akawa sheitani. Kwa hivyo sheitani sio kiumbe rasmi kwa umbile huyu sheitani. Sheitani ni sifa anayoweza kuwa nayo kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anaweza kufanya mabaya mpaka akafikia kiwango cha usheitani. Sio akafanya makosa. Kukosa wanakosea viumbe wote, kama anavyosema Mtume Muhammad, kullu ibn adam khata, wanadamu wote kwa ujumla wake ni wakosaji. Wa khairu khata'ina at-tawwabun, mzuri katika wanaokosea ni yule anayetambua kuwa nimekosea, kisha akatoba, akafanya toba kwa Mwenyezi Mungu, akarejea kwa Mwenyezi Mungu kusahihisha makosa aliyoyafanya. Na tunakosa wakati fulani, kuna makosa ya bahati mbaya, wakati fulani tunakosa makosa ya kusudi, wakati fulani tunakosa makosa ya maana yake ya bila ya kujua, maana yake si bahati mbaya wala hata Qur'ani inatufundisha. Tunasema Mwenyezi Mungu anatufundisha, kumbukeni kusema hivi kila wakati, Rabbana la tuakhidhna in nasina, Mwenyezi Mungu usitupe adhabu tunapojisahau. Umejisahau maana yake umefanya kosa, kuna jambo ulitakiwa kulifanya hukulifanya, sawa sawa, na sio kwa bahati mbaya, umejisahau tu, sawa, hukufanya, linabaki kuwa ni kosa. Mwenyezi Mungu tunakuomba usituadhibu inapotokea hali ya namna hiyo, au akhtana, au tumekosea, nia yetu ilikuwa ni kupatia, lakini uhalisia jambo tumelikosea, hatukuwa na nia mbaya. Ehe, ndio wengine wakasema nia njema haihalalishi haramu, haramu itabaki kuwa haramu tu. Sasa wewe unatakiwa uombe msamaha kwa kosa ulilofanya, na kama ilikuwa ni matunda ya kudhani unapatia. Mwenyezi Mungu ametuambia jambo la namna hiyo, na hii imetokea, na kuna kufanya makosa bila ya kujijua, lakini inabaki kosa tu, kama ile hadithi inayosimuliwa na Qur'ani wakati wa Suleimani na msafara wake wakielekea ama Kwenye mapambano ama kuelekea kambini na majeshi wake. Faqalat an-namla, chungu mmoja sungusungu sisimizi mmoja akawaambia sisimizi wengine, ya ayuha namlu, enyi sisimizi, enyi wadudu chungu, udkhulu masakinakum, ingieni katika mashimo yenu, la yahtimannakum Suleimana wa junuduhu, wasije wakawakanyaga Suleimani na jeshi yake, wa hum la yash'urun, na wao wasijue kabisa kama wanakanyaga kitu. Naelewa vizuri eh? Kwenu litakuwa kosa mmekanyaga, lakini anayekanyaga wala hajui kama kuna kitu anakikanyaga. Kosa litabaki kuwa kosa. Na ndio maana na sisi tunatakiwa kila Muislamu ahakikishe hapungui kuomba istighfari kwa Mwenyezi Mungu kwa siku mara 70, kwa sababu hujui ni mambo mangapi unayakosea na huna nia ya kuyakosea, yanabaki kuwa ni makosa hiyo. Unaelewa vizuri eh? Ukivuka barabara bila ya kuangalia, kanuni haitasema huyu bwana alijisahau. Ukigongwa na gari unavunjika mguu tu. Naeleweka vizuri? Mtoto mdogo akitoka pale mpaka chini hapa, kanuni haiwezi kusema huyu mtoto hana akili bana. Akifika anavunja kichwa tu. Naeleweka vizuri? Kanuni iko hivyo. Kwa hivyo kuna makosa mengi tunayofanya, hatukukusudia kukosea wala hatujui kama tumekosea, ila watu ambao tayari tumewakosea. Kama ile hadithi unasema amini ukitaka, watoto walikuwa wanachukua kokoto wanalenga shabaha kwenye maji, lakini wanashindana kokoto yake itaruka kwenye maji kwa kiasi gani. Akatoka mama mtu mzima wa vyura katika maji kule, anawaambia watoto, mchezo mnaocheza kweli mnafurahi, lakini mbaya. Nyinyi mnacheza, watoto wenzenu kwenye maji wanakufa. Mchezo mzuri, kachoteni maji ndani, mwe mnamwaga. Nyinyi mnacheza na watoto wenzenu nao wanafurahi. Sio kucheza mnaua wenzenu. Wote chezeni, nyinyi chezeni, mnamwaga maji na wenzenu watoto humu, maji kadri yanavyoongezeka wanaona raha. Ndio michezo mizuri. Sasa sio kucheza wengine mnawaua. Sasa wale watoto wale hawana habari, wao wanafanya mchechembo kwenye maji tu, lakini hawajui kwamba wanaathiri vitu vingine. Kwa hivyo yako makosa mengi yanayofanya mwanadamu bila ya kudhamiria na bila ya kujua kwamba kafanya makosa. Kwa hivyo wajibu wetu ni kufanya istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kujali tumekosea kitu gani, lakini yako mambo ambayo tunayafanya kwa makosa na akilini mwetu tunadhani tuko sawa sawa. Mwenyezi Mungu anatukumbusha, Rabbana la tuakhidhna in nasina, Mwenyezi Mungu usituadhibu tunapojisahau au akhtana, au tumefanya jambo si tunafikiri tumepatia, kumbe jambo lenyewe tumelikosea. Mwenyezi Mungu usituadhibu, bali utusame na baadaye utupe elimu. Kwa hivyo wadhkurna lilmalaikati isjudu li Adama, kumbuka tuliposema kuambia malaika msujudieni Adam. Fasajadu, wakasujudi malaika wote, illa Iblis, isipokuwa Iblisi alikataa, aba alikataa, wastakbara, na akafanya kiburi, wakana minal kafirin, akawa ni katika makafiri. Hii ikawa ndio hatua ya mwanzo ya Ibilisi kulaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ilikuwa ndio hatua ya mwanzo ya kuasisi uadui kati ya Ibilisi na mwanadamu. Ibilisi akiamini kabisa haya yote yanatokana na huyu, basi lazima na mimi nipambane naye kadiri itakavyowezekana. Sawa sawa, eh? Haya, angalia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule alisema nataka kupeleka khalifa katika ardhi, wale wakahoji. Allah Subhanahu wa Ta'ala akajenga mazingira ya kutetea kwa nini Adam awe khalifa. Nampeleka khalifa kwa sababu ana ujuzi, nampeleka kuwa khalifa kwa sababu kweli anaweza kusimamia. Ninyi hamwezi kusimamia. Haja yangu mimi sio kuabudiwa tu, haja yangu ni kusimamia na kuitumia ardhi na vilivyomo kwa faida ya viumbe vilivyomo pale ndani. Nyinyi hamwezi kazi hiyo. Nyinyi mkifika kule mtanisubiri niwaambie fanyeni hivi, huyu atafanya mwenyewe.
Atapanga hiki, atapanga hiki, akikosea atarudi nyuma, arekebishe, atafanya, na dunia itabadilika, haitabaki kuwa hivyo ilivyo. Naelewa vizuri, mkienda nyinyi dunia itabaki kuwa hivyo hivyo, haiwezi kwenda mbele wala haiwezi kubadilika. Lakini akienda huyu, alhamdulillah, leo naona tulikuwa tuna msikiti mdogo sana zamani, leo msikiti umekuwa kama hivi. Wangekuwa malaika humu, msikiti ungekuwa kama ule ule. Kama wangekuwa wanasalia malaika humu, msikiti ungekuwa kama ule. Wao hawajengi bwana, wao wanatumia tu hivyo hivyo, sawa sawa. Lakini wanadamu wana tabia ya ghera, kwamba bwana imepita na wakati na nini, tulikuwa tunatumia taa za mwanzi zile, siku hizi hazitumiki, unaweka taa hizi na nini. Kwa hivyo alhamdulillah, mambo yanakwenda hatua tu, ndio kazi ya mwanadamu ilivyo, na ndio wanasema msingi wa kuletwa katika ardhi kwa staili hii ili kujenga mazingira haya ambayo leo unayaona. Ilikuwaje? Wakulna, tukasema baada ya kumuumba Adam, tulimuumba aje awe khalifa, tukaleta mtihani kwa malaika ili wapate kumheshimu. Mtihani ikatokea, akafaulu Adam, akatoka kidedea, akaheshimiwa na malaika kwamba mwenzetu ana ujuzi kuliko wa kwetu, tuna haki ya kumheshimu. Wakamfanyia sijida ya heshima na kumsalimia. Alipokamilisha kazi hiyo, wakulna, sio sasa Mungu akamuumba, alishamuumba. Wakulna, tukasema ya Adam, ewe Adam. Malaika wanajua sasa anaambiwa nenda pale, ngoja tukaone atakapofanya kule. Wakulna, tukasema ya Adam, ewe Adam, iskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo katika bustani hiyo. Sawa. Wakula minha raghadan, na kuleni katika bustani hiyo raghadan, kwa raha zenu. Ndio tafsiri nzuri ya Kiswahili cha Kitanzania, raghadan, kwa raha zenu. Kuleni bila ya shida yoyote. Haithu shi'tuma, chochote mnachokitaka kunjuleni. Lakini wala taqraba hadhihi shajaratan, msisogelee katika mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa katika walio dhulumu nafsi zao. Vizuri Maelezo kwa eneo hili yako mengi kwamba wala taqraba hadhihi shajarata, sio mti, ilikuwa wasiingiliane, wasifanyaje. Hayo sasa umesema wewe. Tamko alilitaja Mwenyezi Mungu, wala taqraba hadhihi shajaratan, msisogelee mti huu. Na tumetoka hapa mwanzoni, Mwenyezi Mungu la yastahi an yadhriba mathala ma ba'udhatan fama fawqaha, Mungu hachelei au ni haya kutoa mfano wa chochote, hata kama ni umbu au kitu kilicho kidogo kuliko umbu. Kwa hivyo kusema mti hapa wala sio hoja, sawa sawa. Ni amri tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia leo, fawallu masjidil haram, elekezeni nyuso zenu wakati wa ibada kuelekea Masjidil Haram. Chukua hela na tiketi, nenda mpaka Masjidil Haram ukaangalie, kwani Mungu anataka tuelekee huku kuna nini? Ukienda kule unakuta Hajarul Aswad, jiwe jeusi tu limekaa. Linafanyaje hivyo jiwe? Jiwe kwa maana hayo ndio maagizo ya Mwenyezi Mungu. Umuhimu sio lile jiwe, muhimu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naelewa vizuri? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, kuleni katika pepo hiyo popote na chochote mnachokitaka, wala taqraba hadhihi shajarata, lakini msiusogelee mti huu kwa maana ya kuula, fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa katika waliozidhulumu nafsi zao. Faazallahuma shaitan, akawatelezesha wao wawili shaitani. Shaitani gani? Yule ibilisi aliyokataa kule, sasa anaanza kazi. Anaanza kazi ya kupambana na huyu, wewe si umenifanya mimi nimekuwa hivi, na wewe utakuwa hivi hivi. Nikikukosa wewe watoto wako, nikikukosa watoto wako wajukuu zako, lakini mimi na wewe. Na Mwenyezi Mungu, Ibilisi aliomba nafasi, Rabbi la in akhartani ila yaumi alqiyama, ikiwa utanipa nafasi niishi mpaka kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu, nitahakikisha nimewafanyia vitimbi watoto wake huyu, sawa sawa, illa qalila, isipokuwa wachache tu ndio wanaweza kuniponyoka, sawa sawa. Na Mungu akasema, idhaba, nenda, umepewa fursa hiyo.
Hiyo kukaa mpaka kiyama sio tatizo, kaa, lakini inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wa Mwenyezi Mungu wa kweli huwezi kuwa na mamlaka ya kuwadanganya. Kwa sababu gani? Inna kaida shaitana kana dhaifa, vitimbi vya shaitani kwa kawaida ni vitimbi dhaifu sana, sio vya kumdanganya mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu asifike mahali ya kusingizia shaitani. Shaitani vitimbi vyake ni dhaifu sana, haiwezi kuwa hoja mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba shaitani alinidanganya. Haiwezi kuwa hoja. Sawa sawa, eh? Faazallahum shaitan, akawatelezesha shaitani. Mahali pengine katika aya, katika hadithi panaelezwa namna hii aliyofanya Ibilisi katika kuwatelezesha shaitani. Mara kadhaa amekuwa akiwafata akiwauliza, nyinyi mnajua sababu ya kukatazwa kule mji huo, mti ule mkila mnakuwa kama malaika tena. Adamu anaona kuwa kama malaika itakuwa ni nzuri, lakini anasahau kwamba malaika sio bora kama alivyo mwanadamu. Na imefika mahali akamjibu kwamba tunaweza kuwa kama malaika, lakini mbona mimi bora kuliko malaika? Mnataka kunirudisha nyuma? Kama huyu hapa tena atakuwa kanishinda. Anageuza, anakuja nipangie, unajua mkila mti huu mtaishi milele, hamtakufa. Adam, kwani aliyekufa nani? Kwani mimi si maana yake haja Adam mwenyewe hajaona mtu alokufa hata mmoja. Sawa sawa. Unazungumza habari ya kufa, alokufa nani? Kufa ndio nini? Hoja zikenda mpaka Ibilisi akaona do, huyu jamaa huyu anaweza kuwa matatizo. Wanasema akapitia kwa mkewe. Akapitia kwa mkewe, bwana vipi, unajua ukila mti huu jamaa atakupenda huyo? La, yani itakuwa ndio tena, yani unaburuza tu tena. Yani wewe mlanzisha, unajua ile chuma ulete ile limbwata ile limbwata ile. Watu wanasema Bihawa akamng'ang'ania ng'ania mkewe mumewe, bwana si tuonje tu, si hivi tufanyaje, mpaka wakala. Alivyokaa ulivyokula, aha, ikadhihiri ile sababu iliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kudhihiri, wakapambaukiwa baada ya kula kwamba yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameyaficha kwao yakadhihirika kwao baada ya kula mti ule. Sawa sawa. Maanaweza unaweza ukakaa mahali usijue chochote. Wanajema unaweza kupita katika msitu usijue wanyama wake, ukapita comfortable, huna wasiwasi. Lakini ukiambiwa kuna simba, inawezekana kupita peke yako usiweze. Siku zote unapita, lakini ulipoambiwa bwana mna simba mle, lo, ule msitu tena inaanza kuwa shida. Sawa sawa. Hata ukikohoa mwenyewe unaweza kustuka ukakimbia, kikohozi chako mwenyewe ukakiogopa. Naeleweka vizuri tabia ya kule kujua. Kwa hivyo wakati watu wasiwasi mpaka wakafanya wasiwasi mkubwa, wakala mti ule, wakaanza sasa kudhihirikiwa na mambo ambayo fahamu kwa kawaida isingewapelekea kuiko. Wakaanza kujihisi wako tupu, kwa sababu mti ule ulikuwa una sifa ya kumpa mtu matamanio. Wakaanza kuhisi sasa, mbona tuko tupu, kuna matamanio. Wakaanza kusikia haja ya kujisaidia, na ndo akaambiwa bwana, hapa sipo mahali pa kazi hizi, hapa hakuna kujisaidia haja ndogo wala kubwa hapa. Hapa ulikuwa ukila umekula basi. Kama itakapokuwa watu wameingia peponi, katika tatizo litakalokuwa peponi, tatizo kubwa peponi kutakuwa hakuna vyoo. Sasa swali itakuwa watu watakuwa wanajisaidia wapi? Maporini. Hoja ya kujisaidia kule haipo. Naeleweka vizuri, haja ya kujisaidia kule haipo. Ukila vinapotea automatic tu. Kama vile kuna mtu mmoja alitafsiri hadithi Mtume kusema, nahnu qaumun, sisi watu wastaarabu, la naakulu hatta najua, hatuli mpaka tuwe na njaa, wa idha akalna la nashba, na tukila hatushibi. Yeye akahamisha badala hatushibi, manake hatuli tukashiba kupita kiasi. Anasema sisi tukila hatushibi, hata ulete pipa tunakula tu, kushiba hatushibi. Ulete pipa litakwisha, leta pipa la pili, sisi tukila hatushibi. Umeona eh? Kwa hivyo ikapangukia kwamba sasa wako tupo na nini, ikaonekana sasa kwa namna mlivyo Baada ya kula mti huo mtahitaji kujisaidia, mtahitaji nini, hapa mtapaharibu hapa. Kwa hivyo lazima Qur'ani huku mbele inaendelea. Adam alipogundua makosa haya, fatalaqa Adam min rabbihi kalimati, akatoa Mwenyezi Mungu mtu Adam akatoa maneno ya upole, maneno ya radhi, maneno ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu ambayo yanaelezwa humu kwenye Qur'ani maeneo nyingine. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sawa sawa. Kwa hivyo akamtoka maneno hayo, Mwenyezi Mungu akasema nimesikia na nimekusamehe, lakini sasa ushakuwa na tatizo. Ushakuwa na tatizo. Njia nzuri ya kukusaidia hapo ni kukuondoa. Hii ndio msaada nitakaokupa. Kwa hapa itakuwa shida, maana vyoo hapa hakuna na hakuna namna ya kuchimba. Una chepe, una jembe, utachimbaje hapa? Bora nikupeleke mahali ambapo ukipata hali hiyo unaweza kuchimba chini ukajisaidia, itakuwa rahisi kwako. Adamu pia akasema basi bora nipeleke hapo, maana kama ndio nishakuwa hivyo, bora nipeleke hapo. Akateremshwa katika ardhi, akapelekwa pale mahali alipokusudia kupelekwa wakati anaumba. Mungu alitaka kumleta pale, lakini hakumleta kwa staili hiyo moja kwa moja. Sawa sawa. Fa azallahuma shaitan, akawatelezesha wao shaitan, anha, kutokana na kosa waliloambiwa wasifanye. Fa akhrajahuma, akasababisha, kharaja akatoka, akhraja ametoa. Wanasema watu wa sarfa, ziada alhurufi ziada almaana, kila herufi zinapoongezeka neno linabadilika maana. Kharaja ametoka yeye mwenyewe, akhraja ametoa. Sawa sawa. Istakhraja ametaka kutoa. Fa akhrajahuma, akasababisha Ibilisi akawasababishia wao kufanya makosa, au akasababisha wao kutolewa, mimma kana fihi, kutoka katika eneo walilokuwa. Fa akhrajahuma, akasababisha kutolewa, mimma kana fihi, eneo walilokuwa ndani yake. Wa qulna, tukasema kumwambia Adam, ihbitu, shukeni, ba'dukum li ba'd adu, huko mnakokwenda mtakuwa maadui rasmi. Sasa wewe na Ibilisi mtakuwa maadui. Sawa sawa, Ihbitu, shukeni. Hapa ndipo wakasema basi walikuwa mbinguni huko kwenye pepo wakashuka ardhini. Lakini ufasiri nyingine nasema ni kuondoka eneo la juu tukufu kwenda eneo la chini lililo dhaifu. Sio lazima kuwe ni mbinguni, kwa sababu lugha kama hii Mwenyezi Mungu ameisema katika Qur'ani akimzungumza Nabii Musa walipomwambia Bani Israila, lan nasbira ala ta'amin wahid, Musa, hatuwezi kuvumilia chakula cha aina moja, manna na salwa, manna na salwa kila siku. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard, mwambie Mola wako atupe vingine vinavyoota ardhini, sio manna na salwa, manna kila siku, hainachosha bwana. Mungu anamwambia Musa, ndio wanavyosema hivyo, waambie hivi, ihbitu Misra, shukeni kule bondeni. Hawakuwa mbinguni hawa. Kwa hivyo neno ihbitu limetumika bila ya kumaanisha mbinguni. Kwa hivyo hata hapa inawezekana sio maana yake ilikuwa mbinguni. Tokeni eneo lililo bora. Eneo lililo bora kilugha ni kusema eneo la juu, eneo lililo dhaifu ni eneo la chini. Hata kama hili eneo dhaifu kimkao liko juu na eneo lililo bora kimkao liko chini, lakini lile dhaifu litaitwa chini kwa sababu ya udhaifu wake, sio kwa sababu ya mahali lilipo. Na hili litaitwa bora, litaitwa juu, sio kwa sababu ya kupanda juu, ni kwa sababu ya ubora wake. Ihbitu, shukeni. Ba'dukum li ba'd adu, mtakuwa maadui sehemu yenu, baadhi yenu kwa baadhi yenu. Walakum fil ardi mustaqarrun, na ardhini ndiyo yatakuwa makazi yenu tena ya muda maalum. Wa mata'un, na mtapata mahitaji mbalimbali, starehe mbalimbali, vitu mnavyovitaka mbalimbali, ila hin. Sawa sawa.
Hivyo vyote vitakuwa kwa limiti maalum, mtapata mambo hayo kwa mipaka maalum. Wako watakaoishi miaka 50, wako watakaoishi miaka 200, wako watakaoishi miaka 60, yuko mtu ataishi siku moja tu, yule yuko mtu ataishi masaa mawili tu. Naeleweka vizuri eh? Yuko atakayetoka huko anatoka tumboni, anatoka kishakufa kabisa. Kwa hivyo ihbithu misr, ihbithu, shukeni, ba'dukum li ba'd adu walakum fil ardi mustaqarru, na katika ardhi yatakuwa ndiyo makazi, wa mata'u ila hin, na mahitaji mnachokipata mtakipata, lakini itakuwa ni kwa muda. Kwa kusikia hayo na taarifa hizo, wakajua la, bila shaka jambo lilifanya ni kubwa. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, yakamtoka akayatoa Adamu kumwambia Mola wake kalimatin, maneno ya kuomba radhi. Hapa hayapo maneno haya, yanatajwa eneo jingine. Kwa nini yasitajwe hapa? Na ndipo anaposema Adam. Msingi wa hadithi hii sio kuonyesha alichokisema Adam. Msingi wa hapa ni Adam kuja ardhini. Naelewa vizuri. Msingi wa statement hii ni kuelezea historia ya mwanadamu kuja ardhini. Aliumbwa na Mwenyezi Mungu, kawekwa peponi bila ya kujua, akakaa pale, akapewa mwiko katika pepo, usifanye jambo hili, akakiuka mwiko ule. Mwenyezi Mungu akamwambia hapa sasa huwezi kukaa. Adamu akaomba radhi, akaambia nimekusamea, hakuna tatizo, lakini uka hivyo ulivyo hapo huwezi kukaa, utahitaji hiki na hiki na hiki, hapa hakuna, lazima nikupeleke mahali ambapo kitu hicho utakipata, nenda pale ardhini. Akamleta kwenye ardhi hii. Kumbe hapa ndipo alipokusudia kumleta wakati wa mwanzo. Angemleta moja kwa moja, Adamu angelikuwa bwege fulani hivi, mdekaji, angekuwa anadeka kila jambo, angekuwa anauliza Mungu, sasa huku baridi tufanye nini? Da, hebu subiri, unaona mti ule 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 ukikata ule gome lake lile, ukilichubua chubua, ukilikunja kunja, ukiliponda ponda, litakuwa kama nguo, ukijifunika litakustiri kwa baridi. Angekuwa mtu wa kuuliza kila kitu. Lakini alipokuja kwa staili hii akafika huku, bwana, unajua hapa yamenileta makosa yangu. Sasa usingizi huu nitalala wapi? Haya, kafika mahali chini ya mti kalala. Mara wamekuja wadudu bwana, hapa pana wadudu hapa. Da, hapana, la baridi bwana, sasa tafanyaje? Hebu nijaribu matawi haya. Kakata kajifunika matawi ya miti na nini, baridi inaendelea. Mti naona kama nabanduka banduka, anachukua jiwe anagonga, sinaweza kubandua, nabandua gome hivi naona linatoka. Ah, basi anajifunika lile. Sasa hili linasaidia kidogo, lakini kwani hili haliwezi kuwa laini? Hiyo ndiyo asili ya mwanadamu kupambana na hali yake. Msemo wa Kitanzania, kupambana na hali yake mpaka unatoboa. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtaka mwanadamu apambane na hali yake mpaka atoboe, na pale anapokwama arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila wakati akawa analeta sasa mitume na manabii kutoa maelekezo mbalimbali ambayo katika hali ya kawaida mwanadamu hawezi kuyafikiria yeye mwenyewe, ni lazima apate maelekezo. Naeleweka vizuri hapo? Faazallahuma shaitan, akasababisha akawatelezesha shaitani katika kosa alilolifanya. Fa akhrajahuma, akasababisha watolewe mimma kana fihi, mahali walipokuwa. Wa qulna, tukasema kumwambia Adamu, ihbithu, shukeni sasa nyote. Ihbithu imekuja kwa jamu kwa sababu sasa alikuwa Adamu, alikuwa Hawa, alikuwa na Ibilisi. Ihbithu wote, shukeni wote, tokeni hapo. Ihbitu ba'dukum li ba'd adu, ninyi kwa ninyi mnakokwenda mtakuwa maadui. Walakum fil ardi mustaqarru, na katika ardhi yatakuwa ndiyo makazi yenu. Wa mata'u ila hini, na mtaishi hapo mpaka muda maalum. Fatalaqa Adam min rabbih, akayatoa Adam kumwambia Mola wake kalimati, maneno ya toba na kuomba radhi. Fataba alaihi, Mwenyezi Mungu akakubali toba yake. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu huwa ni Mungu tu ndio anaweza kufanya jambo la namna hii.
Wa at-tawwabur rahim, ndiye anayeweza kupokea toba, tena ni mpole. Kwa mazingira haya ilikuwa sio kitu cha kusamehewa. Wewe si nimekukataza hapa umeelewa vizuri eh? Lakini innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, huwa yeye tu ndiyo mwenye sifa ya namna hiyo. Unaweza kukosea hata mara alfu na zote akakusamehe. Naelewa vizuri. Kwa sababu gani? At-tawwabu ni msamehevu sana, arrahimu ni mwenye huruma sana. Sawa sawa. Qulna, pamoja na hayo tukasema ihbitu minha jamia, pamoja na radhi umeiomba na kila kitu ulichokisema nakwambia nimekusamehe, lakini agizo ihbitu minha, shukeni kutoka hapo mlipo, jamia, nyote muondoke hapo. Fa imma yatiyannakum, nakumbukeni wakati wote, yatiyannakum, utakapokujieni, minni, kutoka kwangu, huda, mwongozo. Hapo ndipo panapokuja siri. Baada ya hapo sasa Mwenyezi Mungu akaanza kutuma mitume, manabii, watu wema, watu wenye hekima, naeleka vizuri, na vitabu mbalimbali kwa nyakati tofauti. Msingi wake unatoka hapo. Sawa sawa. Fa imma yatiyannakum minni huda, na wakati wote itakapokujieni miongozo kutoka kwangu, faman, yeyote kati yenu, tabia hudaya, atakayefuata uongozi wangu huo, maelekezo yangu huyo, fala khawfun, hawatakuwa na hofu watakaofanya hivyo, hawawezi kupata hofu ya namna ya kuendesha maisha yao. Fala khawfun alaihim, hapatakuwa na hofu juu yao ya namna ya kuishi. Wala hum yahzanun, wala wao hawatahuzunika, hawatajutia namna walivyoishi, kama waliishi kwa kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Walladhina kafaru, na wale watakaoendelea kupingana huko. Hapa simesokea hivi, huko nako watu watakaopinga kusudi, wakadhabu na wakayakanusha niliyopelekea hiyo miongozo, wakaikanusha. Sawa sawa. Biayatina, alama mbalimbali ambazo tutakuwa zimezileta. Ulaika, hao ashabu nar, watakuwa ni watu wanaostahiki kuingia motoni. Hum, watu wa namna hiyo, fiha, katika moto, khalidun, watakaa milele. Umeelewa vizuri? Hii ni historia ya mwanadamu kuja hapa ulimwenguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumleta awe khalifa. Sasa khalifa lazima uweze kusimamia. Khalifa kusimamia wengine. Sasa huwezi kusimamia wengine ikiwa wewe mwenyewe hujiwezi, mwenyewe hujitambui. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtaka kumjengea mwanadamu wasifu wa kuwa khalifa, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi kwa kumwabudu, yani tuishi kwa kutekeleza mambo anayoyataka. Akatuletea vitu mbalimbali ambavyo vitatusaidia tukivifanya ili tuishi vile anavyotaka. Akatuletea amri ya saumu kama hivi, ambayo kazi yake ni kututengeneza tabia zetu, zikitegemaa tutaishi kama anavyotaka yeye. Kwa hivyo hiyo ndiyo imekuwa ada na dasturi ya Mwenyezi Mungu kwa nyakati tofauti. Kwa hivyo alimtaka Adamu awe khalifa, lakini sasa asiwe khalifa bwege, kila kitu yeye anaangalia, kila kitu anauliza, kila kitu hachukui hatua. Kwa hivyo akampitisha pale alipomuumba, na alitangaza kabisa, mimi namuumba huyu akawe khalifa. Alipomuumba akakamilisha, akamweka peponi. Bila shaka hata malaika walishangaa, si umesema nataka akae khalifa tena? Sio kazi yenu. Kwani tukubaliana nampeleka huko lini? Mimi mwambieni nampeleka akawe khalifa. Bado wakati wangu wa kumpeleka hujafika. Tutaona. Kaingia peponi, kakaa, akaharibu yale. Bila shaka katika hali ya kawaida mimi sikuwepo, hata wewe ukuwepo. Inawezekana malaika walikuwa wanabonyezana, tayari yale tulikuwa tunasema tayari. Nilijua tu, angalia, tayari tayari. Umeelewa vizuri? Mwenyezi Mungu akampitisha Adamu mpaka Adamu akajisahau kabisa kama yuko kwenye mtihani, hakujua kabisa. Kafika pale anaomba radhi, ambia basi amekwisha, lakini hicho ulichokifanya kina matokeo. Matokeo hayo hapa mazingira hayaruhusu tena, lazima uende mahali ambapo mazingira hayo yataruhusu, unaweza kufanya jambo hilo bila ya tatizo. Nenda kule ardhini.
Akatolewa akaletwa ardhini. Kumbe pale ndipo Mungu alipotaka ampeleke. Alipofika pale, Adam sasa anafikiri kosa alilolifanya kwa Mungu. Anajuta, ilikuwaje? Mara usiku umeingia. La, sasa usiku ndo nafanyaje sasa? Anataka kukatiza huku haoni, anataka kufanyika huku kajigonga. Hapa nitafute mahali kwanza nitulie, ili giza ndo itakuwa hivi hivi au vipi? Katafuta mahali kachegama, mara kumekucha. Ala, hivyo kumekucha. Alafu naona hali imebadilika. Wakati wa giza ilikuwa baridi, sasa naona kijua kimetoka angalau. Ngoja nisogee juani. Pale kasogea na utajua. Hakuna shughuli za kufanya siku hizo. Hakuna kijiweni, hakuna ofisini, hakuna shamba. Naelekwa vizuri, kakaa tu anaona mazingira na nini, mara njaa. La, sasa nitakula nini? Tazama, anaona mara swala kapita twiga, anamwona swala anakula majani pale na nini, mara anaona nyani wako juu ya miti, nyani kachuma tunda hili akakula na nini. Eh bwana, sina mimi naweza kula hivi. Na yeye pia hivyo hivyo akaanza kujaribu, anachukua tunda hilo akaanza kula. Katulia, anaona limeshuka. Limeshuka, anasikiliza au ni shida? Ili tunda ndio ninakuwa nikipata njaa nakuja kwenye hili. Akiwaona nyani wanakula na lile na bwana, matunda yako mengi, itabidi nijaribu bwana. Itabidi nijaribu hili. Ndipo maendeleo ya kazi. Ala, kumbe hii bwana, nikiwa na njaa hichi naweza kukipata, nazaa naweza kukipata. Kwa hivyo kama ambavyo katika tukio la mwanzo la kifo cha mwanadamu, tukio la mwanzo la kifo cha mwanadamu ni katika uadui wa Ibilisi ule ule, lakini tukio hilo lilifanyika katika sura mbili. Kwanza ndio matao ilahi, ndio kuishi kwa muda, kila mtu ataondoka kwa wakati wake. Lakini pia ilikuwa ni darasa la mwanzo kwamba bwana, hivi ikitokea mwenzio kafa unamfanyaje sasa? Sawa sawa, ikatokea mtu mmoja kafa kweli. Sasa vipi? Shakufa. Hebu ngoja bwana, labda baadaye. Unazunguka mpaka jioni yuko vile vile. Sasa hebu ngoja, unakwenda kumsemesha hivi hapo, itakuwaje sasa huko? Lakini allama Adam al-asmaa kullaha, huko mwisho mwanzoni huko Adamu alielimisha vitu vyote, lakini niambie huyu atakuwa akapoteza uhai, ukafa. Mara wakaja kunguru wanapigana. Wanapigana kunguru, mmoja kamuua mwenzie. Alipomuua mwenzie, kunguru yule akamshika, anamvuta mwenzie, kafika mahali kachimba chimba, akamvuta, akatumbukiza mle, kafukia fukia, akaondoka. Kunguru hawafanyi hivyo leo. Hao wanafanya hivyo. Mnyama anayefanya hivyo paka peke yake, tena kwenye kujisaidia, sio kufukia mwenzie. Akijisaidia anaweza kuchimba, akajisaidia akafukia. Lakini sio kwamba hata akifa mwanawe hawezi kumchimbia shimo. Kwa hivyo kunguru leo wapo, lakini hawaziki, kwa maana lile lilikuwa ni darasa maalum. Atafundishwaje Adam? Haji mtu tena malaika. Sasa ukitaka unaua mtu alafu unazika hivi. Haikuwa hivyo. Nyie mmefanya kosa la kuuana, mnapata tabu. Sasa tufanyeje? Mwenyezi Mungu analeta malaika katika anwani ya wanyama ambao wewe usitarajie, wanapigana mbele yako, wanauana, mmoja anamzika mwenzie. Bwana, unajua nimeshindwa tena hawa ndege hawa. Kwa nini na mimi ningemstiri ndugu yangu kama ndege huyu alivyofanya? Ukawa mwanzo wa kuzika kutokea hapo. Naelewa vizuri? Wanadamu wanaanza kujifundisha taratibu, hatua kwa hatua, mpaka imefika kuzika kwa leo. Tunazalisanda, tunasalia, tuna nini, lakini mwanzoni ilikuwa hatua kama hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaka Adam aje asimamie maisha. Sio tu akifa mwanadamu, hata ukifa mzoga wa mnyama unatakiwa uuzike. Kwa sababu gani? Ukikaa hapo nje utazalisha wadudu, unaweza kuwa madhara kwa afya yenu. Mwanadamu lazima azike. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ikawa hata mwenyewe wanyama wale wakipigana, mmoja akifa akikuta Adamu anakwenda anachimba shimo anazika na nini. Ikawa usimamizi wa maisha sasa anaanza kuupokea, kwa sababu amekuwa mtu wa kujiuliza. Msingi wa kujiuliza ni kosa alilofanya pale mwanzoni. Wanachuoni wanasema sasa mwanadamu akawa mtu sahihi kuwa khalifa.
Khalifa sahihi, na kila siku ikawa kazi yake kujielimisha vitu vipya ambavyo havijui ili vimsaidie kukabiliana na mazingira alokuwa akiyaishi. Sawa sawa, eh? Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, wakadhabu biayatina, wakapinga alama na dalili na aya zetu, ulaika hao ashabu nar, ni watu wa motoni, hum, watu hao wote, fiha, katika moto, khalidun, watakaa milele. Kama tulivyosema, hii ndiyo historia ya mwanadamu kuja hapa duniani, sio historia ile ya Darwin kwamba mwanadamu alikuwa nyani, alikuwa anatembea na mikono minne kwa sababu ya mahitaji ya chakula, akajikuta anainuka kidogo kidogo kufata matunda, mara kazoea akawa anatembea miguu miwili, mara hivi mpaka wakafikia. Maanake haya ni maneno ya dharau tu, maneno ya dharau, kwa maana wazungu wameshakuwa binadamu kamili, sisi bado safari ya kuwa watu haijakamilika, tunaendelea. Iko siku na sisi tutakuwa watu, tuwe kama wazungu vile, unaona eh? Kwa maana watu weusi bado hawajatoka kwenye ile hali ya unyama, na ndio maana utaona maendeleo kwao madogo hivi na nini, kwa sababu ile safari ya ubinadamu haijakamilika. Hayo ni maneno ya kutengeneza, ghaira maqul, sio maneno ya mtu mwenye akili timamu. Historia ya mwanadamu ni hii anayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameumbwa katika umbile hili toka siku za mwanzo, isipokuwa tu kutokana na mazingira yalivyokuwa. Walioumbwa mwanzoni walikuwa wana maumbile makubwa zaidi kuliko ya kwetu, kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo. Hapakuwa na usafiri wowote isipokuwa miguu yao, sawa sawa. Kwa hivyo ilikuwa lazima wawe imara. Hapakuwa na viatu wala duka la bora, kwa hivyo ilikuwa lazima wawe imara, na ilikuwa vizuri kwa ajili ya kwenda na shughuli zao mbalimbali, ilikuwa lazima wawe imara. Kwa hivyo jambo la kufanya sisi, jambo tunalolifanya sisi kwa wiki moja, tukiweka excavator hapa inaweza kuchimba mtaro kutoka kona hii mpaka kule Moroko, excavator moja ikachimba mtaro. Lakini zamani ukitaka kuchimba mtaro huo inaweza kukuchukua watu 100 mchimbe mtaro huo kwa mwezi mzima. Leo unaweza kuchimba kwa chombo, mtu mmoja tu atachimba mtaro akiwa na excavator. Sasa mahitaji na mazingira yamebadilika, kwa hivyo hata watu maumbile yao yamebadilika. Zamani kufanya mawasiliano ya mtu aliyoko Kariakoo tu ilikuwa ni heka heka, sikwambii mtu aliyoko Rufiji. Leo sio tatizo, sio Rufiji, hata awe Marekani. Tukimtaka sasa hivi hapa tutaongea naye, yeye anatuona na sisi tutamuona bila chenga. Na ile kwa vizuri, haya ni mabadiliko ya nyakati, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda akibadilisha kanuni na sheria zake kwa kadri mabadiliko yanavyokuja. Alimkusudia Adam awe khalifa katika ardhi, alimkusudia mwanadamu awe khalifa katika ardhi, asimamie taratibu anazozitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa kazi kubwa za mwanadamu wa leo anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama inavyosema Qur'an, kuntum khaira umma, ninyi ndilo kundi lililo bora katika watu wengi waliopo. Nyinyi mlimwamini Mwenyezi Mungu na mtume, kuntum khaira umma, ninyi ndilo kundi lililo bora katika makhalifa wale, ninyi ndio mlio bora. Kazi yenu taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, amrisheni yaliyo mema na mkataze yaliyo mabaya. Wa tu'minuna billah, na ninyi wenyewe muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuna jukumu la kuhakikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu unawafikia watu, ni kazi ya ukhalifa. Lakini tuna jukumu la kuhakikisha viumbe wengine wanapata haki zao sawa sawa. Sawa, Mwenyezi Mungu katuumbia wanyama mataan lakum, ni kwa ajili yenu. Kwa hivyo msifike mahali mkawaua hovyo mpaka wakaisha, mtakuwa mmejipotezea nyinyi wenyewe, kwa sababu ndani yake faminha rakubuhum, wako wanyama mnaowapanda, wa minha taakulun, na wako wanyama mnaokula. Sasa mkifanya uharibifu, uwa we mtaua, lakini maana yake mnajiondolea manufaa. Hawa nimeleta kwa ajili yenu. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo mwanadamu ni msimamizi wa dunia na vilivyomo.
Vinavyoonekana katika uso wa ardhi na visivyoonekana katika uso wa ardhi, kama vile madini na vitu mbalimbali. Mwanadamu kaivyo, hata vilivyo angani, mwanadamu kapewa kazi hiyo. Tunatega satellite huku huko, na Mwenyezi Mungu katuwekea miundombinu mizuri. Kuna mahali ukipeleka satellite yako ikifika mahali fulani, basi uhangaiki kuishikia tena, utafuti nguzo, ukiacha hapo itabaki hapo hapo. Na ile kwa vizuri, msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu hiyo katupa kwamba najua mtahitaji vitu vikuonesheni vitu vya mbali. Kitu kikuonyeshe kuwa mbali lazima kiwe juu, kiweze kuangalia kwa urahisi uko chini. Lakini hapa atakishikia nani wakati wote? Mwenyezi Mungu ametuwekea layer, ozone layer ambazo zinaruhusu. Kuna mahali ukikifikisha kitu hapo, ukikiacha hakitaondoka, kitabaki hapo hapo, lakini bado kitaendelea kufanya kazi yako. Kama ambavyo mbingu unavyoiona haidondoki, iko hapo hapo, imekaa tu, haidondoki. Hiyo ni elimu ya Mwenyezi Mungu na ujuzi wa Mwenyezi Mungu. Katufanyia hayo mataa lakum, ni kwa ajili yenu. Anachotaka Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuombeni, nataka mniabudu. Ma uridu minkum min rizqi wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Nataka mniabudu, sitaki kutoka kwenu mnipe wala mnizalishie kitu, mimi ndiyo nitakayekupeni. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo mambo mengi katupa taaluma, ndio nakwambia katuwekea mpaka mazingira na taaluma hiyo, mpaka mtu anajua bwana, maili fulani kwenda juu kikipeleka kitu ukikiacha hakishuki chini, kitabaki pale pale. Umeelewa vizuri? Na kuna maili fulani ukikiacha kitu hakiendi kule, kitarudi chini. Naeleweka vizuri? Mwenyezi Mungu katuwekea na hayo, hizo nguvu za mvutano. Hakuna taifa duniani linalozalisha nishati hiyo ya nguvu ya mvutano. Hiyo ma qadara Allah, hiyo ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mataan lana, ni kwa ajili yetu sisi. Sisi anatupa taaluma tu kwamba ukifika kiwango fulani cha maili kwenda juu, kitu kikiweka pale kitakaa na kitafanya kazi yake. Ni satellite itakusaidia kuonyesha chini, na yenyewe haitaanguka wala haitaharibika, iko pale pale. Iko pale pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea hayo kwa ajili ya kutupa mahitaji, na mwanadamu akawa ni khalifa. Kwa hivyo satellite kama zile zinatusaidia kujua katikati ya pori la wanyama kuna tatizo gani linatokea. Katikati ya pori la wanyama kuna tatizo gani linatokea. Na wewe uko ofisini unaona katikati ya pori la wanyama nini kinachotokea, na unapanga sasa wanyama hawa wanatakiwa kusaidiwa. Unaruka na ndege yako ya helikopta unakwenda paka pale, unajua nini kinachosaidia, unakwenda kuwasaidia wanyama, unarudi. Naeleweka vizuri. Tunaangalia kuna sinema huko kadhaa, kuna mtu mmoja anaitwa Bwana Snake. Yaani wewe ukimpigia simu, bwana nyoka kaingia nyumbani kwangu, anafika. Akifika pale anamtafuta yule nyoka na nini, wewe ungetamani akimpata amuue. Anamkamata, anamshika, anakwenda naye porini, anamfungulia, nenda. Naeleweka vizuri? Mwanadamu huyo. Sasa wewe ungesema ni nyoka sasa tumuue. Sema sasa wewe utaua nyoka wangapi? Hawa na kazi zake bwana. Imetokea bahati mbaya tu, wewe mwenyewe mchafu mpaka yeye kaona nyumba hii anaweza kukaa. Wanadamu hawakai hivi bwana. Anakaa nyoka mpaka anatamani kuingia ndani. Unaelewa vizuri eh? Maana kuna mtu anakuwa mchafu mpaka nyoka anaona mle na mimi naweza kukaa. Sasa hilo linakuwa ni tatizo lako, sio tatizo la nyoka. Wewe ndio umesababisha tatizo. Kwa hiyo tutamtoa yule nyoka tumpeleke katika eneo lake. Yule nyoka naye ana kazi. La tahtakiranna shay'an, usikidharau kitu. Kuna shay'in mazia, kila kitu duniani hii kina kazi yake na kina maana yake, kina umuhimu wake. Naelewa vizuri? Kuna mtu anataka kuniuliza hapo? Naam. Alaikum.
Swali langu nakuja kwamba Mwenyezi Mungu tunajua kwamba la sharika lahu, hana mshirika, lakini hapa wakati tunasoma kuna baadhi ya aya zinakuja, mfano kulna lilmalaika au kulna hbitu. Hikma ya kauli hizi zinakujaje? Na kwa nini anakuja sema?
Anasema anavyofahamu Mwenyezi Mungu hana mshirika katika kazi yake, Ni mwenyewe tu na anaweza kufanya kila kitu. Lakini mbona yeye mwenyewe anasema wa idh qulna, kumbuka tuliposema. Kwa nini aseme tuliposema? Hikima yake nini? Na yeye yuko peke yake. Kwa nini aseme wa idh qultu, niliposema, iwe wa idh qulna? Tuliposoma hii Qur'ani mwanzoni kabisa tulianza kusema alif lam mim. Mufasiri wanasema Allahu a'lamu bimuradi, Mwenyezi Mungu ndiye anajua mradi wa makusudio ya alif lam mim, mwenyewe kataka nini. Lakini dhalika alkitab, hicho kitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, yaliyomo humo ndani huda, ni mwongozo. Miongoni mwa mambo yaliyo mwongozo ni lugha za kuongea baina yetu. Kuna tatizo anaweza kulifanya imamu. Jamani, kama mnavyoona ujenzi wangu namna ulipofikia sasa, niko kwenye vyoo hapa. Kwa hivyo bwana, naomba mnisaidie. Hivi mtachanga hizo hela? Mpaka huyu bwana mbona anajidai sana? Yaani ina maana ujenzi wote anafanya yeye. Umeelewa vizuri? Ukitaka watu washiriki vizuri, wahusishe. Jamani, kama mnavyoona kazi yetu imefikia hapa, hii kazi hii bwana, bila ya nyinyi haiendi. Kwa hivyo bwana, tujitahidi. Tujitahidi, alhamdulillah. Jana tumejenga, tumeweka marumaru hapo. Kati yetu hakuna alioshiriki hata mmoja kuweka marumaru, wala fundi hamna. Lakini lugha inasema jana tumeweka ile marumaru pale, ndio lugha ilivyo. Naeleweka vizuri? Ehe, yani ukitaka lugha mwenzio awe tayari kukusikiliza, jiweke wewe na yeye nafasi moja. Usi ukamfanya yeye mtu asiyejua, wewe ndio unajua. Lugha hiyo anatufundisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata yeye anasema wa idh qulna, si kwamba ana mwingine, anatufundisha sisi, mnapotaka kuongea na wenzenu ili msikizane, msiwe na ubinafsi kwamba jambo hili nafanya mimi, jambo hili nafanya mimi. Ilitokea hata kipindi kilichopita hapa mpaka kina Mkapa wakamfuata mheshimiwa rais aliyopita, jina limenitoka. Mbona bwana wewe vipi kila kitu unafanya wewe? Sema inafanya CCM bana, unafanya wewe vipi? Jina limenitoka. Lakini nasikia nyinyi mnaweza kuwa mnakumbuka. Yaani hiyo ndio lugha ilivyo. Kuna mtu unajifanyia binafsi mpaka wenzio wote wanakereka, mpaka wanashindwa kushiriki na wewe katika jambo hilo. Kwa hivyo lugha hiyo niliwahi kuambieni, Qur'ani inatuongoza katika namna nne. Qur'ani inatuongoza amri, inatuongoza makatazo, inatuongoza namna amri zilivyotolewa, inatuongoza namna makatazo yalivyoelezwa. Mungu asemi msizini, anasema wala taqrabu zina, msisogee katika sababu itakayofanya mzini. Innahu kana fahishatan wasaa sabila, jambo hilo ni chafu, lakini njia mbaya katika safari ya maisha. Unaona amri, lakini hasa msizini ndio kinachotakiwa. Lakini lugha ya Mwenyezi Mungu unaiona amri hii ya kufunga, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyamu, imefaradhishwa kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofanywa faradhi kwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, nataka mpate kuwacha Mungu, ayyama ma'dudati, sio siku nyingi, ni chache. Faman kana minkum maridhan, anayejiona anaumwa, au ala safari, au ana shughuli zake za safari, fa'iddatu min ayamin ukhar, aache atafunga vingine. Wa ala alladhina yutiquna, na wale ambao wanajiona hawawezi kufunga kwa sababu ya utu uzima au kazi ngumu wanazofanya, fa fidyatu ta'amu miskini, basi watoe kidogo wampe maskini. Wa antasumu, lakini kufunga khairu lakum, hilo ndio jambo bora, in kuntum ta'lamun, kama mnajua. Shahru Ramadhan, mwezi huu wa Ramadhan, alladhi unzila fihi, anajieleza Mungu ili wewe ufunge. Ukishafunga anapata nini? Maelezo yote haya anatoa ili wewe ufunge. Ehe, umeshafunga sasa, Mungu anapata nini? Lugha anatufundisha Mwenyezi Mungu. Siku zote unapotoa taarifa ngumu na nzito, jipe muda wa kutoa maelezo ya jambo hilo. Naeleweka vizuri? Usitupe tu maneno kama wanavyofanya watu wa halmashauri. Usitupe hapa kwa amri ya dini, utawala. Usitupe takataka hapa, utawala. Sawa, mtupa takataka kishafika nakuta kibao, usitupe taka hapa, utawala.
Anaangalia utawala hauoni, anakiona kile kibao. Swali linakuja sasa, nikatupia wapi? Anaangalia huku na huku, haoni mtu, anakitukana kile kibao kama mtu mpumbavu. Ni watu wajinga kabisa, anakimwagia takataka kile kibao, huyo anaondoka. Hili jambo limekiuka utaratibu. Mwanadamu apewi amri hivyo. Mwanadamu anapenda kuthaminiwa. Naelewa vizuri? Pitisha gari hapa jamani, tunajitahidi usafi, kipindupindu kunakuja, tunaomba, tulizoea kutupa taka pale, tusitupe, naomba tuzihifadhi kwenye viroba, tuweke hapo nje, gari itakuja kuchukua. Tafadhali mtu asitupe taka pale hapo tulizoea kutupa. Unaelewa vizuri? Ukitoka na taka tu, hata mtoto tukwambia wamekataza kutupa kule baba, wamekataza kutupa. Umetoa amri, umemzingatia mwanadamu vile alivyo. Qur'ani kwetu ni mwongozo. Kwa hivyo ni mwongozo hata lugha za namna ya kusemezana sisi wenyewe. Kwa hivyo hii pia la pamoja na kuwa kilugha anasema at-ta'dhimu li nafsi, ni katika kujitukuza mwenyewe, ameweka lugha ya wingi, lakini pia upande mwingine kwenye lugha, hayo ni mafundisho tunayopata kwenye Qur'ani kwamba lugha ya kuongea ni hii. Usifanye kila kitu mimi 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 mimi, hapana. Ukifanya hivyo watu watakukiuka, watu watakupinga, watu watakuchoka, hawatakuwa na wewe, watakuona wewe binafsi. Naelewa vizuri? Wahusishe hata watoto waliowazaa, wanangu. Jana tulileta hapa maharage hapa, nashangaa bwana, sukari kilo moja hivi tumeimaliza kwa siku moja kweli? Wewe unaoleta unalalamika sukari imeisha, lakini na wewe unajifanya ni katika waliotumia sukari. Jamani, hivi ile sukari ndio tumemaliza siku moja sukari yote? Ukijihusisha na wewe watasha yaani hali anaungaga vikombe, anaungaga vijiko 6. Itatokea tu mgeni kwambia Ali anaungaga vijiko 6, na wewe ukishajua Ali anaunga vijiko 6 usiwe mkali bwana, utaumia. Unajua sukari inaumiza hiyo. Sukari inaumia bwana. Utapata ugonjwa wa kisukari itakuwa shida, utakuwa hunywi hata kikombe kijiko kimoja. Ah, ndio mwizi wetu huyu ataona basi. Hatendi. Unaona lugha tunajifundisha katika Qur'an. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema innahu huwa tawwabur rahim. Anajua tunamkosea, anatufundisha yeye namna ya kufanya. Mkinikosea semeni hivi, Rabbana, Mola wetu, la tuakhidhna in nasina, usituadhibu tukijisahau, au akhtana, au tukikosea. Maneno haya anasema nani? Sio kuna mtu anatuambia mwambieni Mungu. Mungu mwenyewe ndio anasema niambieni hivyo. Sijui mnanielewa vizuri. Mkitaka kuombea watu wenzenu waliokufa semeni hivi, Rabbana ighfir lana, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi kwanza, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wasamehe na ndugu zetu waliotangulia. Usizuke tu Mungu asamehe wao waliotangulia ndugu zetu. We nani we unaombea msamaha hawa? We mwenyewe fujo tupu. Kwa vizuri, anza kuomba msamaha wewe kwanza. Rabbana ighfir lana, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi kwanza, waliikhwanina, na usamehe ndugu zetu waliotangulia. Unanielewa vizuri? Hiyo ndio lugha unayotakiwa kusema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata mbele ya mwanadamu mwenzako. Ukimwambia mwanadamu mwenzako lugha hiyo, atakuwa tayari kukusikiliza. Naeleweka vizuri? Hizi kanuni ziko na watu wanasoma kabisa, wanajua kanuni hizo zipo, kwamba ukitaka mtu akubali jambo lako, anza kukubali la kwake kwanza. Ukiwa unapinga jambo lake, la kwako hawezi kulikubali hata siku moja. Hawezi kulikubali hata siku moja. Hii ni kanuni na yote tunaipata katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo kwenye Qur'ani hatujifundishi tu tafsiri ya maneno ilivyo kwamba Adam aliumbwa hivi kaambiwa kaa peponi. Hapana, bado lugha iliyotumika nayo ni sehemu ya mafunzo katika maisha yetu kila siku. Tunatakiwa tujue uslubu wa kuzungumza kijamii, lugha ambayo itatufanya tuwe na maelewano, tuwe vizuri, lugha ya namna gani. Yote haya tunajifundisha kutoka kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Swali zungumzia kwamba Mwenyezi Mungu alipotoa amri kwamba malaika msujudie Adam, kuna hadithi kushirikishwa katika swala hilo. Je, Adam mwenyewe labda hao viumbe wawili malaika walikuwa sijui Mungu alikuwa anaona malaika au ilikuwa ni kwaje?
Anasema hivi, amri ya Mwenyezi Mungu alipomwambia malaika msujudieni Adam. Swali, Hivi huko siku hizo walikuwa wanaonana hivi ana kwa ana wote? Ili nimeongeza samahani kuongeza kwenye swali lako. Kwamba walikuwa wanaonana hivi, maana yake leo malaika si hatuwaoni, majini leo sisi hatuwaoni. Sasa siku hizo walikuwa wanaonana live hivi hivi, naeleweka vizuri? Na ndio maana ikahusika hivyo, na kama kwamba amri ilikuwa ni ya Ibilisi, ya malaika, Ibilisi naye kahusikaje? Naeleweka vizuri? Kwa hivyo alhamdulillah, sisi tunasoma maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama, tulipowaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu, wakamsujudia Adam. Na kabla ya hapo, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hadithi yake ikenda ikafikia mahali malaika wakahoji Mwenyezi Mungu, mbona unataka kuweka atakayefanya uharibifu? Akamwambia hapana, mimi najua mengi. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, akamfundisha wanadamu majina ya taaluma zote zilizoko ulimwenguni. Kisha akamwambia malaika, nitajieni vitu hivi. Wakashindwa. Akaambia Adamu, watajieni watu hawa namna ilivyo. Je, mazingira ya unapoona hapo walikuwa waonana hawaonani? Mazingira yanaonyesha walikuwa wakionana. Ndio maana Mungu anaambia waambie hao kitu hicho, sawa. Lakini pia bado leo hii tuna hadithi moja inaitwa hadithu Jibril. Hadithi Jibril, bainama nahnu julusu inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh tala alaina rajulun shadidun bayadi thiyabihi shadidu sawadi sha'rihi la yura alayhi atharu safaru wala na'rifu minna ahadun. Hadithi Jibril inaitwa. Tulipokuwa tumekaa darasani na Mtume, mara alitokea mtu mmoja bana, ana nguo nyeupe kupita nguo zetu wote, na kulikuwa kuna wasafi miongoni mwetu, lakini siku hiyo tena ile ilikuwa kiboko. Kaja huyo mtu, nguo zake nyeupe, nywele zake nyeusi sana, hakuna anayemfahamu kati yetu, ilikuwa ni lazima awe anatoka mbali. La kushangaza, haoneshi athari ya safari ndefu, ni kama vile mtu kachumbuka hapa yuko hapa, msafi kupita kiasi. Naeleka vizuri? Kauliza maswali mpaka alipoondoka Mtume anauliza masahaba, huyu alikuja hapa mnamjua? Sababu tulikuwa tunaulizana. Kwanza, mtu msafi namna hii kwa njia zetu hizi anapita wapi? Anatumia chombo gani? Ngamia hawa hawa, mbona angefika vululu hapa? Tumejishangaa kwamba mtu msafi namna hii kama vile katoka chooni kuoga ndo kaja hapa. Ambia basi huyo Jibril yule atakum, amekujieni liyuallimakum dinakum, ili akufundisheni dini yenu. Watu walimuona malaika wakumuona? Walimuona. Basi biqudratillah, kwa kadari ya Mwenyezi Mungu anaweza kawafanya watu wakaonana na majini kwa purpose maalum, na kama hivyo leo hatuonani nao kwa purpose maalum, sawa sawa, kwa sababu leo malaika hawa walivyo, na tungekuwa tunaonana nao, mbona ingekuwa purukushani kubwa sana. Kama kazi yao wale ni kuandika mema na mabaya, alafu unamuona anapoandika, unafikiri ingekuwaje? Hata rushwa wangepewa. Ngoja, subiri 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 subiri. Lakini limefanywa hivyo kwa purpose maalum, kwamba huyu hawezi kuona ili afanye kazi yake kwa ukamilifu namna inavyotakiwa. Naam.
Mwalimu, na maswali mawili. La kwanza, hawa majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, wanazaliana kama sisi?
Yeah. Naam. Alhamdulillah.
Hilo moja.
Aha.
La pili, katika hawa majini au mashaitani tuseme, ambao wanaishi ndani ya hii dunia kama tunavyoishi, Yaani swali langu ni kwamba kama wanaishi katika hii dunia, kuna uwezekano wa kuwa tunagongana nao. Sawa? Ubaya au uzuri ni kwamba hawaonekani. So kama wanaishi katika hii dunia, kuna uwezekano mkubwa tukawa tunagongana nao katika mienendo yetu. Sasa mwalimu, unaweza ukatupa do and don'ts kwamba bwana, inawezekana kuna vitu fulani mwanadamu akifanya, yani most likely anaweza akagongana nao hao. Kwa hiyo hivi usivifanye. Kwa hiyo inawezekana ukifanya moja mbili unaweza ukagongana nao ukapata shida bila wewe kujua.
Shekhe anasema hivi, viumbe wawili majini na wanadamu. Wanadamu anawajua vizuri, manake naye ni sehemu yake. Wanazaliana, wanakufa, wanazikana kama hivyo. Hivi majini na wenyewe wanazaliana kama wanavyozaliana wanadamu, wanakufa kama wanavyokufa wanadamu. Na kwa sababu tunatumia ulimwengu huu mmoja, hivi upo wakati inatokea mwanadamu kafanya jambo akamkera jini pale alipo kwa namna anavyofanya, ikatokea jini kaona huyu bwana anaingilia mambo yangu, kwa kujua au kwa kutojua, akajikuta yule jini kapambana naye kwa staili moja au nyingine. Linatokea jambo la namna hiyo, au hakuna mwingiliano kabisa. Kwa kweli mambo yaliyosema mwanzoni ndiyo majibu yake, kwamba majini ni viumbe kama walivyo wanadamu, wanazaana kama wanavyozaana wanadamu. Tunatofautiana vipindi vyetu vya kuzaana, kama ambavyo yai la kuku linataka siku 21 kutotoa, yai la bata linataka siku 28 kutotoa, yai la mbuni linataka siku 63 kutotoa, lakini wote wanatotoa. Tunapishana periodi zetu. Kwa hivyo tutapishana namna ya kuzaliwa kwetu na namna tunapotokeza mpaka kuwa tunafanya function za kawaida, lakini majini wanazaliana na wanakufa kama wanavyokufa wanadamu. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Na hakika katika maisha yetu ya kawaida, kama tulivyowahi kusema hapa nyuma, Qur'ani inasema, majini wenyewe nasema miongoni mwetu wako wema na miongoni mwetu wako wabaya. Kwa hivyo kama walivyo wanadamu makafiri na waumini na wakarimu na watu wema, na wao vile vile kuna majini makarimu, wabaya, wahuni, wachawi, panyarodi kwa staili zake huko hivyo hivyo. Na hakika inatokea mwanadamu katika shughuli zake za kawaida akaingilia mwenendo wa jini kiasi cha kumkera, au ikatokea mwanadamu ameingia katika anga za jini akafanya jambo likampendeza jini kiasi cha kwamba wakaingiana. Naelewa vizuri? Miongoni mwake kuna maeneo ya kifaragha sana ambayo yalivyo sio maeneo ya makazi ya kawaida mwanadamu kwa faragha yake. Kwa faragha hiyo viumbe wa namna hiyo hutumia faragha hizo na wao. Kwa hivyo ukifika maeneo hayo, upo uwezekano ukawa umeingia karibu ya mazingira ya kijini na ikawa umemfata mahali alipo, na inawezekana umekwenda na kitu katika maumbile ya kijini asingekipenda kitu kile, na wewe ndio ukawa nacho, ikawa umefanya mambo mawili: umefika katika eneo alipo, umekwenda na kitu ambacho yeye hakipendi. Mawili, akukimbie ama akushughulikie. Naeleweka vizuri eh? Akukimbie inategemea sasa nguvu yako na wewe ulivyo, ama akushughulikie kwa maana wewe ambao unaita upuuzi hapa. Naeleweka vizuri eh? Kama ambavyo sisi wanadamu unaweza kufikana na wanadamu wengine, mwingine akaona huyu simu namnyang'anya tu, mwingine anaona hichi kifaa kikinyang'anya simu gandeme lake litakuwa sio dogo hapo, anatazama, anatulia, na ndivyo hivyo hivyo. Kwa hivyo upo uwezekano kweli, na inatokea mwanadamu akamkera jini kwa jambo fulani. Naeleweka vizuri, kwa sababu na wao tumeumbwa katika sifa zinazofanana. Mwanadamu ana akili, ana matamanio.
Sawa sawa, na wao wako hivyo, wana akili na matamanio. Sasa kutokea tukagongana kwenye tamaa zetu, kila anachokitaka jini ndicho anachokitaka mwanadamu, sawa sawa. Au kuna mwanadamu anakitaka kitu ambacho kukifanya kwake kinaathiri mwenendo wa jini kwa namna yake. Kwa hivyo jini naye lazima areact katika jambo la namna hii, na kwa sababu wako watu wako majini wabaya, wanaweza kuamua kabisa kwa ubaya wao wakaingia kwa wanadamu kufanya ubaya wa namna yoyote ile, kama vile jambazi anapofika mahali akaingia nyumbani mwako anataka kuchukua TV tu, ungetulia tu akachukua TV ya TV angaondoka, lakini kwa kujifanya unatetea TV yako na mwenyewe anakukata panga. Naelewa vizuri. Kwa hivyo na kwa majini hivyo hivyo inawezekana akaja kwako anataka kufanya jambo fulani, ukaresist kwenye jambo lile, akakufanyia kitu kibaya. Kwa kweli inatokana kabisa, inakuwepo migongano kati ya majini na wanadamu, kwa sababu ni kweli tunatumia ulimwengu mmoja, tunatumia elimu moja, na kwa sasa hali ndio tofauti zaidi, kwa sababu sasa tunatumia mtume mmoja, tunatumia kitabu kimoja. Naelewa vizuri tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Kwa nyuma walikuwa wanatumia mitume wao na vitabu vyao kwa maelekezo yao. Sasa hivi wanatumia mtume huyo huyo, Mtume Muhammad, wanatumia Qur'ani hiyo hiyo. Kwa hivyo huko wakati wanadamu wanaweza kuitumia Qur'ani vibaya akamwathiri jini. Weka vizuri, na jini akaona hapana, jambo analofanya hana nia njema na sisi. Anaweza anafanya, anamfata mtaalamu mwingine wa kijini, bwana kuna mtu anafanya hivi anatuathiri, ngoja namshughulikia. Kuna bwana mmoja alisema alipelekwa na mashetani akaenda kwa fundi. Watu wa pwani wanasema fundi, yaani fundi ni mganga yule anayeweza kutibu majini, anaitwa fundi. Akaenda kwa fundi, fundi sasa anamshughulikia yule jini kumtoa yule jini. Sasa akaanza kumsemesha kama mwalimu, mwalimu, hebu naomba acha kwanza mwalimu. Ile bwana akakazana tu, qala alladhina anateremsha vitu tu. Ile jini anambia mwalimu, hebu subiri kwanza mwalimu. Mshaka akaona huyu alisikia. Ile jini katoka kamuingia kikumbo huyu mwalimu, piga popu, kanoka anguka chini, damu zinatoka mdomoni, puani. Umeelewa vizuri? Kumbe angemsikiliza pale mwalimu, hebu bwana, hebu acha kwanza, hebu acha hicho unachokwenda nacho hicho. Maana unatokea unayo taaluma ya kushughulikia jini, lakini taaluma yako iko chini kulingana na nguvu ya jini huyo aliyopo. Kwa hivyo isingekuwa saizi yako wewe kupambana na yuti ule. Ni kama vile ujaribu kutumia Panado kwa ajili ya kutibu ukimwi. Hapana, Panado haiwezi kutibu ukimwi. Kachukue inaitwa AVR, ARV, ile ni ARV. Sasa usifananishe ukaona Panado ndio ARV. Kila kimoja kina nafasi yake. Tumetakiwa kuwa na Qur'ani, tumetakiwa majumbani mwetu tusome Suratul Baqara ili kudhibiti viumbe hawa tusipambane nao katika mazingira yetu, wakaja kutaka kunufaika na mazingira yetu namna ilivyo. Lazima tujiwekee kinga kati yetu na kati yao. Tukatakiwa tuwe na udhu wakati wote, ni njia nzuri sana ya kujikinga na jambo hilo. Swali moja likatokea kwamba ikiwa ndio hivyo basi kwa nini Waislamu nao wanapata matatizo ya kijini? Mtu anaudhu, anasoma Qur'ani, anapata na tatizo la namna hiyo. Kwa nini wasiokuwa Waislamu na makafiri bila shaka ndio wangesumbuliwa sana na majini? Unapokuja tatizo la ujini na usheitani, hii ni ibara nyingine. Sheitani kazi yake ni kama vile wewe unaposema hivi, watu wanapokwenda kwa Mwamposa kule hivi wanapona kweli? Lakini kuna mtu anakwenda asema kapona, alikuwa na tumbo kapona. Sasa utakataaje na mtu anasema kapona? Kweli tunaweza kusema kapona, na linaweza kuwa ni tatizo la kishaitani, tatizo la kijini. Jini, sheitani kazi yake ni kupotosha watu, sawa? Jini kakuitia tatizo fulani kichwani mwako, kakuletea tatizo fulani kifuani kwako, kakuletea tatizo fulani tumboni kwako. Haja yake upotee. Usitafute tiba ya kawaida ufanye kufuru kakufanya kitiba hiyo. Ukifanya kufuru, yeye anaondoa lile tatizo lake, kwa sababu haja yake yeye upotee. Ukishapotea yeye kafanikisha jambo lake, sawa sawa, na kukutia imani kwamba ulichofanya ni kizuri. Tatizo hilo alilokuwa akifanyia analiacha kabisa.
Utakosa kuamini nini kwa sawa sawa. Kwa hivyo utavaa hirizi kwa kuamini hiyo ndio tiba. Kumbe sheitani alipotaka ukufuru, umshirikishe Mwenyezi Mungu, uungane naye motoni siku ya Kiyama. Kwa hivyo yako matatizo ya kijini kweli, wanaweza watu kwenda kwa Mwamposa na wakapona, kwa sababu sheitani kazi yake ni kuwapotosha watu, na akikuona umeelekea njia ya kupotoka hawezi kuwa na tatizo na wewe tena, atakuacha. Eleka vizuri, lakini si kweli ulikuwa una tatizo la namna hiyo. Huyo alikuwa ni sheitani akufanya hiba yake upotee. Ulipofanikiwa kupotea, yeye kaona furaha, anakupunguzia tatizo alilokuwa nikufanya, na wewe unaona umepona. Kwa hivyo hii ni mtihani, wajibu wetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe, na ndio maana tumetakiwa kila wakati a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Usifanye jambo lolote kama ni kula kama na nini, ila bismillahi rahmani rahim. Tumtangulize Mwenyezi Mungu katika kila jambo, kwa sababu upo wakati utapambana na jini bila ya kujua, kwa sababu tunao katika mazingira yetu. Hiyo ni Surati al-Isra. Surati al-Isra. Wastafziz man istata'ta minhum bisawtika wa ajlib alayhim bikhaylika wa rajlika washarikuhum fil amwali wal aulad wa'idhum. Ndio aya hiyo eh? Ndio nakumbuka hivyo. Sasa hatusemi tuna kushirikiana, ni kama tunavyosema, hakika majini tunashirikiana kutumia ulimwengu mmoja huu tunatumia wote. Hakika majini tunashirikiana juu ya mtume mmoja, mtume wetu wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa. Sasa majini wanaweza wakafanya ushirika wa ziada kwa watoto wetu, na hawa majini hawezi kuwa majini tu kwa maana majini, watakuwa ni majini wenye wasifu wa sheitani ambao wanaweza kutuletea mtihani kupitia watoto wetu, wanaweza kutuletea mitihani kupitia mali zetu, na wanaweza kutupa ahadi na matumaini ya ajabu kupitia matarajio ya kupata mapato ya namna fulani, na wanaweza kutupa ahadi za namna mbalimbali. Lakini shaitani siku zote, hapo ndipo aya hiyo huko mbele ndio inamalizia kwa kusema inna ibadi laisa laka alaihim sultan, hakika waja wangu hasa ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu, sheitani hawezi kuwa na mamlaka nao, hata kama atawapa ahadi za namna gani. Unaona eh? Shetani anatoa ahadi za namna za udanganyifu za namna mbalimbali, utapata mali au anaweza kutia hofu, utafilisika, utafanyaje? Kwa hivyo anakuingizia mambo hayo, na anaweza kutazama wapi mahali pazuri pa kukushika. Huyu bwana ugonjwa wake uko kwa watoto, anapita kwa watoto. Huyu ugonjwa wake yuko kwenye mali, anapita kwenye mali. Huyu tatizo lake liko kwenye wanawake, anapita kwenye wanawake. Kwa hivyo atakupitieni katika kila jambo, manake atashirikiana na nyinyi kwa kila njia, ikiwa ni kwa watoto, ikiwa kwenye mali, na atakupeni ahadi za namna mbalimbali. Yote hiyo ni tahadhari anayotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuamiliana na majini na mashaitani, kwamba inawezekana wakajipitisha au kujipenyeza kwenye maeneo mbalimbali inshallah.
Mimi nilikuwa na katika kama ulivyosema katika namna ya lugha ambayo Mwenyezi Mungu ametumia kutufundisha sisi wanadamu. Hapa tukinukuu katika aya pale Mwenyezi Mungu anasema alipomwambia fatalaqa Adamu min rabbihi kalimati. Sasa kwa ufahamu wangu mdogo kusema min rabbihi kalimati kwamba Adamu alitamka neno kutoka Ni kama ni sijui ni sehemu ya mafunzo au kwa nini sio kwamba ile toba Mwenyezi Mungu badala ya kumkubalia simwache kule kule peponi? Lakini hii kwetu sisi tunajifunza nini? Mimi nilichokuwa nataka kujua kwamba je, hata kama ukileta toba kwa kile kosa ulilofanya unastahili adhabu au inakuwaje?
Haya, Shekhe anasema swali la kwanza ni la kilugha katika lile neno la Mungu linalosema fatalaqa Adam min rabbihi kalimati. Kwa nini isingekuwa fatalaqa Adam ila rabbihi kalimati? Amsema kwa mkao wake ingekuwa ila, ingelikuwa na maana nzuri zaidi. Fatalaqa Adam, fatalaqa akayatoa Adam, Adamu akayatoa min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Ameitafsiri min hii ya al-ibtida, maana ni kutoka huko huko. Lakini lazima tuelewe katika lugha, si kila wakati min hufanya kazi ya ibtidai. Min wakati fulani hutoa maana ya tabiidi, kwamba sehemu fulani ya maneno, akatoa baadhi ya maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kutokana na maneno yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio maneno anayeyatunga yeye, kwa maana haya maneno Mungu ndiyo atafurahi, lakini maneno haya kutoka kwa Mungu ndiyo yanayomfurahisha. Sawa sawa, wala hatengenezi maneno yakenda kwa Mungu kule yatafurahi. Maana yake ni kama vile unampangia maneno kumuwini Mwenyezi Mungu, kutumia ila unapanga maneno kumuwini Mwenyezi Mungu. Maana yake ni maneno ambayo Mungu hayajui, wewe unamtengenezea, unampelekea, alafu mwenyewe anaona, oh, basi sawa. Lakini min rabbihi ni kutoka kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Anapotaka kusamehe mtu anafundisha nini? Qur'ani mahali pengine imetufundisha Qur'ani, Mungu anapotuambia semeni hivi, Rabbana ighfir lana, tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna. Maneno haya yanafundisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninaposema maneno haya, nayasoma haya maneno min rabbi, kutoka kwa Mola wangu kwenye mafundisho yake. Kwa hivyo Adam akatoa maneno min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, kwa namna Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwagiza, akayatumia maneno hayo, na kwa maneno hayo Mwenyezi Mungu anatoa msamaha. Na maneno hayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kayataja kwenye maeneo tofauti, Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia haya maneno ndiyo aliyosema Adam. Kwa hivyo kuwa hapa min rabbihi inakuwa inasadifu yale maneno aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na la pili lilikuwa
Sana na toba ya Nabii Adam.
toba ya Nabii Adam. Kama Mwenyezi Mungu kweli kaomba toba na kakubali toba, si ilikuwa aendelee kumwacha pale pale? Sasa toba gani hii? Umefanya toba alafu mtu tena unamuondoa, ni kama vile bado unamwadhibu. Tunasema hivi, yako makosa ambayo unaweza kusamehewa kosa, lakini huwezi kuepuka athari ya kosa ulilofanya. Naelewa vizuri? Unaweza ukafanya kosa, ukaomba msamaha juu ya kosa, ukasamehewa, lakini athari ya lile kosa huwezi kuiepuka. Naeleweka vizuri? Athari ya ile kosa litakuwa ni hivyo. Ni kama vile umemuua mtu kwa bahati mbaya, ukaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, ukafanya kafara. Haibadilishi kuwa hukuua mtu. Kuua mtu kunabaki kuko pale pale, na yule hatorudi kwa sababu wewe umeomba msamaha na Mungu asamehe. Yule hata athari ya kosa itabaki kuwa liko vile vile. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo kusamehewa kitu kingine, athari ya kufanya jambo ni kitu kingine. Matokeo ya kosa litabaki kosa ingawa msamaha umeupata.
Sasa kosa walilofanya Adam, tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu hasa kule alikompeleka ndipo alipokusudia kumpeleka wakati anamuumba, lakini badala ya kumpeleka moja kwa moja akampitisha katika safari hii, akafanya kosa na Adamu akaamini kwamba nimeletwa hapa kwa sababu ya kosa lile. Elewa vizuri. Lakini Mungu hapa ndipo alipokusudia kumleta. Na kwa nini anamleta kwa staili ile? Alitaka akifika hapa awe khalifa wa kweli atakayeweza kujisimamia na kusimamia walioko mpaka anapokwama ndiye arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elewa vizuri. Kwa hivyo msamaha ulitoka, lakini athari ya kosa, kwa sababu baada ya kile kula tunda, tunda lile ni katika matunda ambayo yalihitaji yatoke, na pale hapana nafasi ya kutoa vitu hivyo. Ili utoe vitu hivyo, mimi nimekusamehe, lakini hicho kitu tayari ushakula, na ili kitoke nikupeleke mahali unaweza kukitoa kwa urahisi. Kwa hiyo nakupeleka mahali hapo ukatoa. Mimi nimekusamehe lile kosa kwangu halipo, lakini athari ya kosa lile utakuwa nayo. Hilo ni moja. Lakini la pili, lazima tuelewe Mwenyezi Mungu alikusudia Adam kumleta hapa ardhini, akampitisha kwenye safari hii makusudi, ili akifika hapa awe mtu wa kujitegemea na amtegemee Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ile tawakkul ifanyike, sio tawakul. Tawakkul ni kutimiza kila linalohitajika, alafu unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tawakkul ni kumtegea Mungu. Unataka matokeo yatoke, wewe hushiriki jambo lolote. Hiyo ni tawakkul, kutegea, sio kutegemea. Mwanadamu anatakiwa kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu unakamilisha kila linalokuhusu. Unataka watoto, oa. Ukioa lala na mkeo, usijitie darweshi tena. Kutwa unasimama unaswali, kucha unafunga. Lala usiku vizuri. Hiyo dua hiyo, vigezo na masharti vitakuwa vimezingatiwa. Jamani, mimi nafikiri tuishie hapa leo inshallah. Hivi vikoro vya maswali tutaendelea navyo kesho inshallah.